Kulikuwa na mtu anayeitwa Richard. Alikuwa na mali nyingi sana kiasi kwamba hata kama ingetumia mamilioni ya dolari kila siku, mali yake isingeisha maisha yake yote. Nyumba yake ilikuwa kama kasri na magari mengi ya gharama. Alikuwa na watumishi, mpishi na dereva. Kila kitu kilionekana kamili kutoka nje, lakini hakuna aliyefahamu ukweli wa ndani. Moyo wake hauna furaha wala raha. Ulevi ikawa sehemu ya maisha yake. Mke wake Sara alikuwa mzuri na mwenye akili, alimpenda sana Richard. Richard alikuwa anarudi nyumbani usiku akiwa amelewa, na Sara mwisho wake alishindwa kusubiri. Mpaka usiku mmoja akamwambia, "Richard, una kila kitu lakini huna moyo. Kuishi na wewe ni kama kukaa kwenye chumba kitupu." Akaamua kuondoka. Na Richard alikuwa na mtoto mwanamume akiitwa Adam akisoma college. Alikuwa mbali na baba yake. Na hapo Richard akabaki peke yake ndani ya nyumba kubwa, kati ya magari na watumishi, lakini bado akijihisi mpweke. Usiku alikuwa anakaa dirishani kuangalia miangaza ya taa ya mji, lakini ndani ya moyo wake anahisi giza. Alikuwa hana utulivu licha ya utajiri wake wote. Mara moja lilimjia wazo la ajabu. Alifikiria watu wanamheshimu, wanamsalimia, wanainama mbele yake, lakini je, wanamheshimu yeye au wanaheshimu pesa zake? Suala hili lilimzungusha akili. Akaamua kujifanya maskini ili aone ukweli wa watu, vipi wanamtendea maskini. Alijibadilisha na kuvaa nguo za maskini zilizochanika na viatu vilivyochoka. Huu ulikuwa ni mtihani ambao hakujua mwisho wake utakuwa nini. Akaamua kwenda kuelekea kwenye kanisa kubwa la mjini. Alipofika, watu wakimwangalia kwa dharau, wengine wakinong'onezana wakimcheka. Mmoja akaziba pua yake kama kwamba kuna harufu mbaya. Aliona yote hayo, akataka kuingia kanisani, lakini mlinzi akamzuia. Kisha akarudi na kukaa kwenye ngazi nje. Muziki ulikuwa ukisikika kutoka ndani. Walikuwa wanaimba kuhusu upendo na kuhusu Mungu. Richard alihisi mgongano huo, wanaimba kuhusu upendo na hali yeye amezuiliwa kuingia ndani. Moyo wake ukajaa huzuni kubwa. Alikaa pale karibu saa nzima, hakuna aliyemuuliza kama unahitaji maji, hakuna aliyemuuliza hali yake. Watu wengi walipita pembeni yake kama vile hayupo. Watu walipoanza kutoka kanisani, baadhi walimpita bila kumjali na wengine walimcheka, na mmoja alimtupia senti ya coin mbele yake kama vile kamtupia mnyama chakula. Richard aliitizama kisha akaondoka bila kuichukua, akarudi nyumbani. Njiani alikuwa akifikiria vipi kazuiliwa kuingia kanisani, mahali ambapo watu wote walipaswa kuwa sawa. Usiku huo Richard hakupata usingizi. Alitamani kunywa ulevi, lakini alinyanyuka na kufungua kompyuta yake. Alitaka kutafuta kitu, lakini hakujua hasa anatafuta nini. Kisha akaandika, ni dini gani inayofundisha kuwahurumia maskini? Akaona kuhusu Islam, akaona hili ni jambo la ajabu. Polepole akaanza kufahamu. Alikuwa akiona kwenye television Waislamu ni watu wakali wenye hasira. Akafikiria, mwisho wake akafanya uamuzi, leo atakwenda msikitini na ataona nini kitatokea katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Alijibadilisha na kuvaa nguo za kimaskini, akaingia katika kiwanja cha msikiti. Miguu yake ilikuwa inatetemeka, moyo wake ulikuwa unapiga kwa kasi kama kwamba utatoka kifuani. Lakini kilichotokea hajafikiria maishani mwake. Mtu mmoja aliyevaa nguo nyeupe alimkaribia kwa tabasamu, akamwambia, "Assalamu alaikum ndugu yangu." Akamshika mkono kwa upole, akamwekea nafasi ya kukaa. Richard alijihisi kama yuko dunia nyingine. Aliona kitu cha ajabu, wote wamekaa pamoja, hakuna ubaguzi. Hapo mara ikaadhiniwa. Sauti ya adhana ilikuwa kama umeme umepita mwili wa Richard. Mwili wake ukasisimka, macho yake yakajaa machozi bila ya kujua sababu. Watu wakaanza kufuturu.
Richard akapewa tende na maji. Kijana mmoja akaweka nusu ya chakula chake kwenye sahani ya Richard. Macho ya Richard yakajaa machozi. Baada kidogo ikakimiwa sala. Watu wakasimama na kujipanga bega kwa bega. Shekhe mmoja akamwita, njoo ujipange na sisi. Richard akajibu, mimi sijui kuswali. Shekhe akatabasamu, hakuna shida, fuata tu tunavyofanya. Na pale aliposujudu kwa mara ya kwanza kuweka uso wake chini, machozi yakaanza kumtoka tena bila kuzuiwa. Utulivu hakuwahi kuona maishani. Baada ya kumaliza, akenda kwa shekhe akamweleza ukweli kwamba yeye ni bilionea, alikuja kujificha kama maskini. Shekhe akatabasamu na kusema, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu wote ni sawa. Richard akasema, nataka kuwa Muislamu. Shekhe akamfundisha shahada na Richard akatamka na huku machozi yakimtoka. Watu wakamkumbatia kwa furaha. Tangu siku hiyo hakuwa tena Richard, akawa Abdurrahman. Kisha akampigia telefoni mwanawe Adam. Siku ya pili akaja, wakalia pamoja kwa furaha. Abdurrahmani alijenga misikiti sehemu mbalimbali na sehemu za kusaidia maskini. Tabasamu moja inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Tende moja inaweza kuongoza moyo, na sijida moja inaweza kubadilisha maisha yake. Subhanallah.